Kumekuwepo na taarifa ya ubadhirifu mkubwa wa matumizi ya madaraka, lakini pia matumizi ya fedha katika chuo chetu kikuu hapa cha UDOM. Kwa hiyo ninakuagiza mkurugenzi pia wa uchunguzi wa TAKUKURU, mwende mkafuatilie ili tuweze kujua kila kinachoendelea, wahusika mwende mkawahoji ili tuweze kujiridhisha na taarifa hizi ambazo zinaenea pia mitaani, ubadhirifu wa matumizi ya fedha ambao umekuwa ukiendelea katika chuo kikuu cha UDOM. Kwa hiyo niwaombe TAKUKURU mwende mkalifanye hili. Agizo langu la tatu kwa mkurugenzi wa uchunguzi wa TAKUKURU, serikali imepeleka fedha nyingi sana katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo niwatake wewe kwa niaba yako peleka salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuhakikisha kwamba mnafuatilia, na kipaumbele chetu kikubwa kiwe ni kuzuia, ili fedha za miradi ambazo zimepelekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ziende zikatoe matokeo chanya. Na kwamba agizo langu ni kwamba kila kiongozi katika taasisi ya TAKUKURU, awe ni kamanda wa wilaya, kamanda wa mikoa, watapimwa kwa namna ambavyo wataweza kusimamia matumizi ya fedha yakaleta matokeo chanya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kila mmoja wetu akapimwe kwa namna ambavyo anakwenda kusimamia matumizi ya fedha ambazo serikali imetoa. Jukumu letu kubwa lisiwe kwenda kupambana, liwe kwenda kuzuia, ili serikali iweze kutimiza matakwa na malengo yake yaliyokusudia kwa Watanzania. Kwa hiyo ninawataka maafisa wa wilaya wa TAKUKURU kote nchini kufuatilia taarifa ya fedha zilizoingia, lakini pia kufuatilia matumizi ya fedha wakandarasi ambao wanakwenda kusimamia miradi hii ili iweze kutoa matokeo chanya. Kumekuwepo na wizi mkubwa sana kwenye eneo letu la madini kule, eneo la madini kule Manyara, na taarifa hizi sasa si siri, zinaenea katika mkoa mzima wa Arusha. Ukifika unapata taarifa ni namna gani ambavyo wizi mkubwa unaendelea na rushwa imekuwa ikitamalaki katika eneo hili. Sasa niwaagize TAKUKURU, kwa kuwa upo hapa mkurugenzi wa uchunguzi, ninawapa wiki 2 ili mwende mkafanye uchunguzi kile kinachoendelea kule Mererani katika mgodi ambao unamilikiwa na serikali, ili kuweza kutambua kila kinachoendelea na wizi mkubwa ambao unaendelea, na kwa taarifa ambazo zimeenea katika mitaa ya Arusha na mikoa ya Manyara. Kwa hiyo ninawaagiza mwende mkafanye uchunguzi wa kina tuweze kubaini kitu gani kinaendelea katika mgodi wetu ambao unamilikiwa na serikali kule Mererani. Hili niliagize hapa mbele ya waandishi wa habari kwa kuwa haya mambo makubwa matatu ni mambo muhimu.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.